Yeah, Mwana HAS_BILLION, nilikwambia kwamba nitakupeleka kwa mashuhuri ambao wameweza kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course, wakati swala la kuhakikisha kwamba usafi unakuwa sawa ndio moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kutokea eneo la tukio. Naomba tuzungumze na watu ambao hapa wapo na of course ni sehemu ya wapambanaji, watu ambao pia wamekuwa wakiendeleza kutafuta riziki zao kile inapoitwa leo na wako eneo la tukio. Niko na my brother. Brother, poleni bwana.
Asante.
Ningetamani kufahamu kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Richi.
Charles Rich ni mwenyeji wa hapa, ulikuwa unapita hapa, unafanya kazi maeneo ya hapa.
Mimi ndio njia yangu au kijana au nani, yani tuseme ni kijana, hii njia ni yangu, mazingira yote nayaelewa haya.
Tumezoea mara nyingi kuona gari zinapita hapa muda wote. Kile inapoitwa leo tumeona gari huwa zinapita hapa. Leo limejitokeza tukio kama hili. Kwako, wakati unapokea hii taarifa kwa mara ya kwanza, ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa maeneo ya kule Mataa, lakini hili tukio nimeliona kwenye mtandao, nimeliona pia hivi linaishia, nalielewa kwa kifupi. Nimeliona kwa kulielewa na nimeshangaa pia.
Wakati inajitokeza ile tukio na ulivyoliona kwa upande wako, kitu gani ambacho kilianza kuclick akilini mwako?
Ni watu tu wanajaribu kwa sababu nchi yetu ina vyombo vya usalama viko vizuri, na kama walikuwa wanajaribu, ina maana action wameiona kwamba hata kama walikuwa nyuma wanataka kujaribu, hawatarudia kujaribu. Jeshi la usalama liko salama na liko vizuri kupambana na kila kitu ambacho kinaendelea, kinaenda kinyume na nchi.
Wakati unaipokea hii taarifa kuhusiana na hili ambalo limeweza kujitokeza, kwa upande wako marafiki walikuwa wanalizungumziaje tukio hili? Kwa sababu tayari uko eneo la tukio, nadhani umeona, lakini pia umesikia wenzako wanasemaje.
Kila mtu waga anaongea la kwake. Kila mtu waga anaongea la kwake. Kwa hiyo kila mtu ataongea anavyojua yeye, kwa sababu Watanzania kila mtu anaweza akaongea la kwake, lakini kitu ambacho kitajulikana huko baadaye kila mtu atasikia, lakini kila mtu sasa hivi anaweza akaongea la kwake, lakini ukweli waga upatikani hapo. Ukweli utapatikana baadaye na watu watafahamishwa.
Okay, sawa. Na kwa upande wa labda marafiki na watu wengine, tukio lilivyojitokeza, yule mtu umepata tetesi kwamba ni mtu gani labda
Anavyosikia, anavyoonekana ni jamii ya Msomali.
na sio Mtanzania?
Hapana, sio Mtanzania. Mtanzania yule hayuko vile, sio Mtanzania.
Wakati unafika mwanzoni kabisa, ni kitu gani ambacho kilikuwa kiko maeneo yale? Wakati unatazama umefika kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja uchelewa na kuna ambao hawajafika kabisa hapa. Unaweza kuelezea tukio namna ambavyo ilikuwa maeneo haya?
Tukio kama hivyo limetokea askari baada ya kushambuliwa na kuuliwa, na tukio lililofuata pale naona maiti imechukuliwa, pamesafishwa, imetolewa damu pale, ni ubalozi, ni nje ya ubalozi wa Ufaransa. Kwa tukio liko wazi, kila mtu anaona.
Okay, sawa. Hebu tuelekeze ili eneo ambapo ubalozi wa Ufaransa inapatikana kwa mtu ambaye anatoka labda kwenye hili jiji la Dar es Salaam, ambaye yuko nje kabisa pia ya mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam, anafikaje hapa ili aweze pia kupaelewa?
Yaani ukisema Selander Bridge tu ni opposite hapa Selander Bridge kama unaenda Mwenge, au ukisema nataka kwenda Leaders Club, yani maeneo rafiki yako karibu karibu sana. Yani in short Selander Bridge kama naenda Mwenge. Ndio balozi wa Ufaransa na embassy zingine zingine zipo.
Kwa hii barabara yenyewe inaitwaje?
Hii barabara inaitwa Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi. Okay, sawa. Tukio kama hili tumeona pia hivi juzi kuna mtu ambaye pia alipiga risasi mwenzake akafariki, mambo yakawa ni mengi mitandaoni. Inakupa picha gani?
Ya inanipa picha kwamba sasa inatakiwa vyombo vya usalama viendelee kudhibiti maeneo na viendeleze ulinzi uliokamilika, kwa sababu huku tunakoenda sasa itakuwa shida kidogo kama haya mambo tutayaacha yaendelee.
Bwana Mwana HAS_BILLION ni moja kati ya mashuhuda ambao walikuwa hapa eneo la tukio na bado wako hapa eneo la tukio. Wametuelezea namna ambavyo tukio limejitokeza. Nadhani wewe ni sehemu ya watu pia ambao umeona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo mtu alidondoka chini, namna ambavyo zilikuwa zinafyatuliwa. Kazi yetu sisi ni kuendelea kukujuza na kukupa update zingine kuhusiana na hili tukio. Nachoweza kusisitiza kwanza ni kumshukuru brother, asante sana.
Asante.
Nitaendelea kukupatia update zingine zote kutokea eneo la tukio, so endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Mwana HAS_BILLION, kama ulivyosikia, niko na mama ambaye amefika eneo la tukio, lakini pia ameona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Ni sehemu ya mashuhuda ambao wanaweza kuongea chochote kile. Mama, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Nashukuru Mungu, lakini japo hali sio njema. Wewe umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamefika eneo la tukio, kwa sababu pia nimeona ni wanawake wachache sana wenye moyo mpaka kufika eneo la tukio. Pole kwanza.
Asante.
Hili tukio wakati linajitokeza ulikuwa maeneo gani?
Mimi nilikuwa natokea nyumbani kwangu na kwenda hapo katika kampuni ya G4S kurudisha shikshiti, maana nilikuja kumchukulia jana mwanangu anaumwa. Sasa nilipopanda basi tukashushiwa kule, ikabidi nikaona watu hapa, watu wengi wengi. Nauliza kuna nini? Nikaambiwa hapa kuna jambazi limeua maaskari wawili na mwenyewe pia amefariki. Lakini nikaona si vyema basi nisogee na mimi nije kushuhudia. Kwa hiyo nikavuka barabara nikaja mpaka hapa nikaona, lakini wakati wa hilo tukio kwa kweli sikuwepo.
Wakati tukio na majibishano yale ya risasi yanatokea, wewe haukuwepo.
Sijakuwepo.
Wakati unafika hapa umekuta kitu gani kinaendelea?
Nimekuta mwili uko chini pale. Baada ya muda kidogo maskari wakautoa wakaingiza katika gari. Ndicho nilichokiona mimi.
Yeah, okay. Na kwa namna ambavyo ulishuhudia, namna ambavyo watu walikuwa wamekusanyika hapa, watu walikuwa kwenye hali gani?
Watu walikuwa kwenye taharuki sana kwa kweli. Maana kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, ni hofu ilitanda.
Kwa hiyo hali kiufupi naweza kusema kwamba karibia kila mtu alikuwa anashangazwa na hili tukio.
Sana, kila mtu alikuwa anashangazwa na hili tukio.
Wakati umefika hapa, hebu tuelezee tukio namna ambavyo umeliona, na wakati umefika pia watu walikuwa kwenye hali gani?
Nilivyofika hapa nilikuta watu wako kwenye taharuki, kwa kweli ilikuwa nasikitisha sana. Ilikuwa nasikitisha maana kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Japo mimi sikuona, lakini nilikuwa nasikia ambacho kinachozungumzwa.
Kwenye hii barabara lilishawahi kujitokeza tukio lolote labda ambalo linaendana na hili?
Mi barabara hii mgeni babangu. Hii barabara mimi mgeni wa ndo kwanza jana. Ndo kwanza jana nimefika hapa na leo ni mara ya pili. Ina maana narudisha hii karatasi ofisini, ndicho kilichonirudisha.
Pole sana mamangu.
Asante babangu.
Bwana HAS_BILLION kutokea eneo la tukio, kama ambavyo unaweza kuwa unaona, of course usalama umekuwa ni mwingi, watu wanahakikisha kwamba karibia kila jambo ambalo linaendelea hapa linakuwa linafanyika sawa na vile ambavyo inatakiwa iwe. Tumekuja mpaka eneo la tukio mara baada ya kuweza kuona video ambazo zinasambaa mitandaoni zikionyesha mtu ambaye alikuwa anafyatua risasi. Nadhani kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kutazama video watakuwa wamejionea, lakini pia unaweza kuwa unaona hapa ndio eneo ambalo la tukio lilikuwa linafanyika. Magari ambayo yalikuwa yako kwenye msafara yamesimamishwa pale. Unaweza kuona gari ambayo inatokea Makumbusho Posta imesimama, lakini pia kuna gari zingine ambazo zimesimama, na uongozi wa usalama wote wameshafika hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Lakini kona zote ambazo ni za eneo hili zimeweza pia na zenyewe kuwekewa usalama kuhakikisha kwamba tukio kama hili pia halijitokezi. Lakini pia unaweza ukawa unaona ni kwa namna gani ambavyo wameweka vizuizi vya aina mbili. Nadhani unaweza ukawa unaona kuna kizuizi cha kwanza cha magari ambayo yanatokea maeneo ya daraja la Sarenda kuja maeneo ya Makumbusho, na chenyewe pia kimeweza kufungiwa. Lakini pia kuna kizuizi cha pili cha magari ambayo yanatokea maeneo ya Makumbusho kuja huku daraja la Sarenda pia na penyewe pia pamefungiwa. Lakini vyote hivi ni kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa. Nilikuwa natazama ile video, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitazama vizuri, ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo risasi zilikuwa zinafyatuliwa. Mwana HAS_BILLION kiukweli kabisa imeweza kuleta kidogo jambo ambalo ni tafaruki. Tutaenda kuongea pia na watu ambao ni mashuhuda wa eneo la tukio ambao wameweza pia kushuhudia kile ambacho kimejitokeza, nao pia tusikie wao watasemaje kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kupokea taarifa hizi kutoka eneo hili ambapo risasi zimerindima. Bwana HAS_BILLION, hili ni gari ambalo wakati tukio linajitokeza lilikuwa eneo la tukio, lakini pia eneo hili lote kama ambavyo unaweza kuwa unaona kwamba limezuiliwa, ulinzi ni mkali kuhakikisha kwamba usalama unakuwa vile inavyopaswa. Lakini kama nilivyokuelekeza kwamba eneo hili ambalo unaona maji yako yanamwagwa hapa ni eneo ambalo tukio pia limejitokeza, na kinachoendelea sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wana clear kabisa, wana clear kila kitu ambacho kinaweza kawa kinaonekana hapa, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona pia wapo wanafanya usafi. Eneo hili ndipo ambapo tukio limeweza kujitokeza. Mwanzoni nilikuelezea kwamba ukitoka eneo hili ukaelekea huko ambapo kameramani anaelekeza, unakuwa unaelekea maeneo ya posta, yani ni maeneo ya Posta, na wale ambao wanafahamu, nadhani hii njia sio ngeni, ni njia salama kabisa ambayo huwa haina matatizo. Lakini this time around, kama ambavyo inaweza kuwa unaona, ndo tukio limejitokeza karibu na ubalozi huu wa Ufaransa. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona watu wengi ambao wamefika hapa, kama ambavyo umeweza kusikia mashuhuda akiwa anazungumza, na tunaendelea pia kuongea na baadhi ya mashuhuda nao pia waweze kutuelezea kile ambacho wao walikishuhudia lile tukio ambalo namna ambavyo waliweza kuliona. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea kutokea maeneo haya ya barabara hii ya kuelekea maeneo ya Sarenda. Vile vile mwanzoni kabisa naipokea hii taarifa ilikuwa ni kwenye mitandao ya kijamii. Najua wale ambao pia walipata nafasi ya kuweza kushuhudia hili, nadhani watakuwa waliona. Waliposti watu wengi wakiwa wanaonesha namna ambavyo tukio lilitokea. Ilikuwa kiukweli kabisa ni gumzo sana mitandaoni. Nadhani mwana HAS_BILLION, hebu tuungane pamoja kuendelea kutazama baadhi ya maeneo. Yeah, kuanzia kizuizi ambacho mnakiona mwana HAS_BILLION kutokea maeneo kama unatokea Makumbusho kuja Posta, ni maeneo ambapo wameweza kuweka usalama kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama kabisa. Lakini ukigeuza kamera na kuangalia maeneo haya kama unaelekea daraja la Sarenda kuelekea Kariakoo Posta, huku pia ndipo ambapo njia huwa tunazitumia kwa ajili ya usafiri wa kila inapoitwa leo, na hapa ndipo ambapo tukio limeweza kujitokeza. Lakini something ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba ulinzi umeimarishwa kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa, ulinzi umeimarishwa, wanahakikisha kwamba usalama unakuwa ni mkubwa ili pia tukio kama hili ikiwezekana lisije likajitokeza kwa mara nyingine. Nachoweza pia kukuambia mwana HAS_BILLION, endelea kutune in tuweze kusikia pia watu watasema nini kuhusiana na hili tukio, lakini pia kulingana na eneo ambapo limejitokeza ni sehemu ambapo pia watu hawajategemea kwamba inaweza likajitokeza. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona mwanzoni nilikusogezea hili tukio akiwa ndo kwanza ameanza swala la usafi. This time around tunaona pia kuna mtu ameongezeka kwa ajili ya kusupport pia. Lakini pia kwa bahati nzuri tumeweza kuona pia ulinzi umeongezwa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa, yani hakuna jambo ambalo linaharibika kutokea eneo hili la tukio. Nadhani kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji waliopita kwenye mitandao mingine ya kijamii wakaweza kushuhudia hili jambo, wanaweza pia wakawa wamejionea. Nadhani mwana HAS_BILLION pia wewe utakuwa ni sehemu ya wale ambao wamefanikiwa kuweza kujionea. So endelea kuwa sehemu ya sisi pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea tukio zima namna ambavyo limeweza kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike